Kuna mtu nilikuwa sijamtaja katika kamati ile, hulioni jina lake, lakini alikuwa ndio akitoa ushauri na msaada mkubwa katika kuliendea hili jambo la Tanganyika kama nchi ya udhamini chini ya Uingereza. Huyu alikuwa kijana kutoka Bermuda, jina lake Earl Siton. Alikuwa rafiki yake sana Abdu Sykes. Abdu alimuomba Siton amuingize kwenye ile kamati, lakini mahali popote utaona jina lake, na huyu ndio alisaidia sana vipi ile kamati ya Political Subcommittee iliendee jambo hili, si kwa Waingereza, Umoja wa Mataifa, kwa sababu wao ndio wadhamini wa Tanganyika. Siton ndiye aliyelishughulikia tatizo la ardhi ya Wameru pale Masetla walipopora ardhi yao, ikabidi mgogoro huu, malalamiko yende mpaka UNO, na Japhet Kirilo akienda mpaka Umoja wa Mataifa akiongozana na Earl Siton kama mkalimani kueleza jinsi Waingereza wanavyojitoa katika udhamini na kuwa wakandamizaji kiasi ambacho wamewadhulumu watu wa Meru ardhi yao bila fidia. Sasa Siton akawa yeye mtu wa msaada mkubwa katika hili jambo. Hapa ni mahali pa muhimu sana. Si kama ile political subcommittee ilikuwa imekaa tu. Ndani ya vichwa vya wale wajumbe ilikuwa fikra kuwa sisi lazima tuje na chama cha siasa hasa wazi wazi tunadai nchi yetu. Sasa baada ya mapendekezo kufika kwa Waingereza, wakaona hawa watu wanafikia mahali kutuambia tuondoke tuwape nchi yao, tufanye nini? Na walikuwa wanawajua wale watu wakorofi pale. Kuna Hamza Mwapachu, kuna Stephen Mhando, kuna Abdu Sykes, kuna Dr. Kiaruzi. Kwanza Kiaruzi wakampa uhamisho Endo Kingolwira akatibie wafungwa huko. Kama Dar es Salaam hapa ana kazi hapa, kazi kuwafanyia matatizo tu Waingereza. Hamza Mwapachu wapi? Hamza Mwapachu akapelekwa Nansio Kisiwani Ukerewe. Dr. Kiaruzi alikuwa akimtania Hamza Juma Mwapachu, anamwambia kwanza nataka nikwambie kitu Juma, kama si mipango ile ambayo babako na Abdu Sykes walifanya mwaka 1950, sisi tusingepata uhuru wetu mwaka 1961. Kama sikiza Juma, babako alikuwa amefungwa yule pale Nansio Kisiwani Ukerewe, Waingereza wamempeleka pale kifungoni, yeye mwenyewe Hamza sijui kama alikuwa anajua, kwa sababu waepukane na ile shari yake. Maki Hamza alikuwa ndio akisukuma ya mambo, lakini si kama alikuwa Nansio, Hamza alikuwa hana yeye mawasiliano na wenzake huko. Sasa alikuwa hapo, tutakuja kueleza hapo mbele. Basi ikawa sasa Abdu fikra ile ya kuwa na chama anayo. Na kitu kimoja ambacho ndio cha kushangaza, katika watu waliotaka mabadiliko ndani ya TAA, kwa viongozi hawa toka utawala wa Kijerumani waondoke waingie vijana, alikuwa Schneider Abdullahi Plantan. Schneider nimemzungumza huko kuwa Schneider ni ndugu yake Abdul Clash Sykes katika kulelewa pamoja, na walipigana pamoja vile vita vya kwanza vya dunia dhidi ya Uingereza ndani ya batalion moja ya Kijerumani chini ya von Lettow-Vorbeck. Yeye anambia kaka, ondoka bwana Thomas, ondoka, apishe vijana bwana fanya. Na alisimama sana. Inasikitisha kuwa hata niliposoma kwenye Muhaya Doctor alieleza Kiaruzi kuwa yeye ameingia katika uongozi, lakini hakumtaja Schneider, hakumtaja kuwa Schneider tusaidie sana. Na yeye siku ilipoitishwa mkutano na Uingereza baada ya kuona ile vurugu ya kutaka kupinduana na nini, waliitisha mkutano akaja wote, akasema hapa bwana, sisi hatutaki vurugu. Schneider akasimama akasema sisi tunataka uchaguzi hapa bwana, mbele ya Uingereza. Schneider ana story nzuri sana, inshallah kwa mbele kueleza, Ni mtu ambaye aliwahi kusimama uso kwa uso, uso kwa macho na Nyerere, uso kwa macho, uhuru ushapatikana, akamwambia maneno ambayo hakuna mtu anaweza kuthubutu. Mimi mwenyewe siwezi kuthubutu kuyasema hapa. Alikuwa mtu jabali, na vitani alipigwa risasi, akawa akitembea maskini na anashemea hivi, lakini alikuwa mtu jabari, mtu shujaa sana. Sasa nini kimetokea pale? Sasa pakawa pamezimwa, Waingereza kuondoa wale viongozi, nia ni kuwa taa iende chini. Abdu akaanza mazungumzo na Chief David Kidaha Makwaia, alikuwa Sia. Na David Kidaha Makwaia wakati ule yeye alikuwa ni member wa Legico, yupo katika bunge la Uingereza hapa. Alikuwa kila akija kuhudhuria mikutano ya Legico, Abdu Sykes atamwalika nyumbani kwake kwa ajili ya chakula cha jioni. Ananiambia Mama Daisy, anasema mimi namsikia hivi hivi babako, anamwambia David, hebu achana na Uingereza bwana, njoo huku taa, sisi tunakuchagua wewe, unakuwa rais wetu, president wa taa, tunaunda chama cha tano. Mwaka unafuatia unaunda chama cha tano, unaongoza mapambano ya kudai nchi yetu. Lakini Chief Kidaha hakuvutiwa sana zile siasa za taa. Manake ndani ya taa kulikuwa na watu wa Uingereza wakiwaona kama wakomunisti kabisa. Hamza Mwapachu Uingereza hawakuwa na raha naye sana. Steve Muhando hawakuwa na raha naye sana. Na Hamza Mwapachu wakati ule yeye alikuwa ni member wa Fabian Society. Hawa ni wale siasa kali katika chama cha Leba, na wakiwatia moyo kuwa nyakati zimebadilika, nchi zinataka uhuru wao, nyinyi msimame, sisi tutakuungeni mkono, mdai nchi yenu, mpe nchi yenu, nyinyi ni udhamini. Na watu walikuwa Hamza Mwapachu kasoma vizuri, na wakati huo Nyerere kasoma vizuri, watu wako ambao wataweza kuongoza nchi hii. Sasa katika kipindi hiki ndipo haya mazungumzo kati ya Abdu na Hamza na Chief Kidaha hayakuzua matunda. Ndio pale 52 Abdu Sykes anakutana na Julius Nyerere. Na hapa ni katika kitendawili kikubwa sana katika historia ya tano, kikubwa kikubwa kikubwa, kwa sababu watu wengi hupenda kuanza historia ya kuundwa kwa chama cha tano na Mwalimu Nyerere. Haya yote ambayo mimi nimekuelezeni hayamo katika historia rasmi ya tano. Historia rasmi ya tano inaanza 1954, tano inaundwa na kwenda mbele. Hata ule uchaguzi wa Abdu Sykes na Julius Nyerere popote huwezi kukuta. Sasa iliposhindikana hii sasa na Abdu, maana nataka kufanya kisa kirefu kifupi, Abdu na Nyerere shakutana. Abdu hakumchukua muda mrefu kujua kama huyu Nyerere ni mtu hodari na lazima wamtie kwenye chama, apewe uongozi, waone chama cha tano. Ndio kuna mkutano maarufu sana wa nyumbani kwa Hamza Mwapachu na Nsia miezi ya mwanzo mwaka 1953. Abdu Sykes amesafiri mpaka Nansio kwa Hamza Mwapachu, akafuatana na Ali Mwinyitambwe. Ali Mwinyitambwe yeye ndo alikuwa secretary wa Aljamiatul Islamia fi Tanganyika, umoja wa Waislamu wa Tanganyika. Akamwambia Hamza, mimi nimekuja hapa ndio kauli yako ya mwisho, kuwa mimi nimpishe Nyerere kwenye urais, achukue nafasi ile na tuunde tano. Wakati wengine watu ukiwaambia kuwampishe wanapata tabu kuelewa. Hakika ilikuwa ni kumpisha, kwa sababu kwa Dar es Salaam ya mwaka 1952, miaka ile 50 yote ile, Nyerere asingeweza kumshinda Abdu katika uchaguzi. Hakuna njia. Abdu alikuwa na nguvu sana. Achilia mbali kuwa chama chenyewe kaanzisha baba yake, achilia mbali hiyo, ule umaarufu wake na yale ambayo tayari alikuwa akishafanya. Mwaka 1950 wakati akiwa katibu, Abdu Sykes tayari alikuwa akishafanya mazungumzo na Jomo Kenyatta na kina Peter Mbiu Koinange, Bildad Kaggia, Paul Ngei, Kungu Karumba, Nairobi, mkutano wa siri. Naangalia Mwenyezi Mungu shani yake. Mimi siku Ahmed Rashid Ali aliponiandikia, ananiambia Mohamed, mimi 1950 tumekwenda kucheza mpira kombe la Gossage, mimi captain wa timu ya Gossage Zanzibar. Abdu amekuja, na nakumbuka alikuwa anakaa hotel Royal Hotel pale Nairobi. Kanifuata mimi kwenye kambi yetu, akanambia Rashad, nataka leo unisindikize mimi nakwenda kuona na Kenyatta leo mkutano wa siri. Anasema mimi nimemsindikiza Abdu na nimemwona Kenyatta kwa macho yangu, nimezungumza naye. Na Kenyatta yeye tulipokuja kukutana tena katika uhuru wa Kenya alinialika mimi, kwa sababu ni kisa kingine ndio tutakuja kujadithia mwaka mwingine. Alinikumbuka akaniambia, wewe ndio siku ile wewe ulikuja kwenye mkutano na Abdu. Mimi aliponiambia habari hizi Mzee Rashad, mambo mengi nikimwamini, lakini pale lazima nikiri, moyo wangu kidogo ulisita. Lakini nikasema kwa nini Ahmed Rashad aseme maneno ya uongo haya yote ya miaka yote, na lile nikalitia katika utafiti wangu. Naam, baada ya miaka mingi nimepokea mimi taarifa wanaziita Tanganyika Intelligence Summary kutoka ripoti za Special Branch, wameandika na zimetoka Rhodes House Oxford. Wanasema kuwa Abdu Sykes alisafiri mpaka Nairobi na amefanya mkutano wa siri na Jomo Kenyatta. Hii ndio hali. Sasa vipi wanamuingiza Nyerere kwenye chama cha tano cha taa? Ni kuwa sasa uchaguzi unakuja Aprili mwaka 53, Nyerere agombee na Abdu. Lakini walishafanya mipango, washakubaliana kuwa tunampa huyu. Wamekwenda Anatoglo kwenye mkutano, Nyerere amepita ule uchaguzi na akawa ndio president wa territorial president wa taa, Abdu Sykes akiwa makamu wake. Bahati mbaya hata yeye Mwalimu Nyerere kisa hiki hajapata kukieleza. Sasa hayo yanayofuatia tena mengine hayo ni kuwa 54 kafanyika uchaguzi kwenye mkutano wa TAA mwaka 54 na TANU ikaundwa.